Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kunikutanisha pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo neema yake imekuwa pamoja nasi tangu Jumatatu iliyopita mpaka jana Jumapili, na leo tena Jumatatu hii ya leo ametupa neema ya kuendelea kutafuta uso wake na kumtumikia yeye. Wiki iliyopita tumepita kwenye mapito mbalimbali, kila mmoja amepita kwenye mapito mbalimbali, lakini tumeiona neema ya Mungu ikituatamia kwa namna ya kipekee kabisa. Na mimi nina kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa yote. Ninamshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye aliungana pamoja nami katika kufunga na kuomba. Yule ambaye alipata nafasi Ijumaa, yule aliyepata nafasi Jumamosi, yule aliyepata nafasi Jumapili. Ninamshukuru Mungu sana. Wako watu walikuwa wananipa shuhuda kwamba maombi ya kufunga ni mazuri sana. Ninamshukuru Mungu. Namshukuru sana. Wako watu mpaka wengine ninamtukuza Mungu kwa namna ambavyo wamejitoa. Wako watu ni wazee, wamejitoa kufunga na Mungu amewatendea mambo makubwa sana. Nashukuru sana wazee ambao mmekuwa mkinipa shuhuda hizi. Ninakumbuka nilifundisha kwa habari ya Bibi Ana binti Fanueli ambaye alikuwa na miaka 84, ambaye alikuwa akifunga na kuomba kila siku hekaluni, na Mungu alimbariki hata akampa neema ya kuona kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, na akitoa unabii wa mambo mbalimbali ambayo Bwana Yesu aliyafanya hapa duniani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wamejitoa kufunga na kuomba pamoja nami, na Mungu ameweka shauku hii ndani yao, Mungu ameweka njaa hii ndani yao, Mungu ameweka kiu hii ndani yao. Nikushauri hata wewe ambaye ni kijana, ungana pamoja nami Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, au siku nyingine yote ambayo unaona inafaa kwako. Ungana pamoja nami siku mojawapo au siku mbili au siku zote tatu. Ungana pamoja nami tumtafute Mungu kwenye maombi ya kufunga, na tutaenda kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu anayatenda katikati ya maisha yetu. Jumatatu ya leo ninapenda nimshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa tena, ya kwamba twende tukautafute uso wake na kwenda kumtumikia. Tunalinda kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo jitahidi na wewe kukaa katika imani. Mungu aendelee kukutumia, Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Tunaishi maisha mafupi sana hapa duniani. Kwa muda mfupi ambao Mungu anatupa, ni vizuri sana tukautumia kumtumikia yeye. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Mungu umetupa kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu wa Amka na Yesu. Tunataka Mungu kwenda kukupangia dua zetu Jumatatu hii ya leo. Tunapoenda kukutumikia katika juma hili, Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya kila msikilizaji wangu ambaye anaambatana pamoja nami katika madhabahu hii, katika redio hii ya Mashujaa FM. Baba, ninaomba neema yako. Ninaomba Mungu rehema kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaenda kuambatana pamoja nami katika siku ya leo. Ninaomba rehema kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi za kila mmoja. Na Mungu, ninaomba neema yako ikatembee pamoja nasi katika ujumbe wa kinabii ambao umeweka kwenye kinywa changu katika siku hii ya leo. Ninaomba Mungu ukanitumie kwa kadiri ya neema yako na mapenzi yako Mungu yakatimizwe juu ya kila mmoja ambaye anaenda kuambatana pamoja nami kuanzia Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wiki hii nzima Bwana, tunaiweka madhabahuni pako, tunaiweka mbele ya kiti chako cha enzi, tunaiweka mikononi mwako. Mungu ukatutumie, ukaseme nasi, ukatuonye, ukatukemee, ukatufariji, ukatutie nguvu, ukatujenge, tukapate kutulia katika mapenzi yako. Bwana, ninaomba neema yako ikasimame katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu nikaseme nawe kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, ambayo pia nitarejea mistari kadhaa huko nyuma. Anasema hivi: maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ni maneno ambayo Mtume Paulo alikuwa akirejea ufunuo ambao Bwana Yesu alimpa kwa tendo lile ambalo Kristo alilifanya dakika za mwisho mwisho kabla hajaenda msalabani, alipowaita wanafunzi wake tenasha la wale mitume 12 na kula nao chakula ambacho kiliitwa Pasaka. Nisingependa niingie sana kwenye Pasaka kwa sababu wakati wa Pasaka ninakumbuka pia nilizungumza sana historia ya Pasaka na chakula cha Bwana au meza ya Bwana au shirika mtakatifu au Ekaristi takatifu. Nilizungumza kwa kina sana jambo hili, na ninamshukuru Mungu ambaye alinipa neema ya kujifunza pamoja nawe katika kipindi kile cha Pasaka. Lakini ninataka kusema nini? Bwana Yesu alivyokuwa amewakutanisha mitume 12 walipokuwa kila ile Pasaka, moja ya jambo ambalo aliwaambia, alikuwa ameandaa mkate kama alama ya mwili wake na kikombe cha divai kama alama ya damu yake ambayo ilikuwa inaenda kumwagika pale msalabani, na akasema kwamba kuleni mkate huu kama mwili wangu ambao unatolewa kwa ajili ya watu wote. Vivyo hivyo akasema kunyweni damu hii, kunyweni divai hii kama damu yangu ambayo inaenda kumwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wote. Na Bwana akasema kwamba kuleni mkate huu, kuleni mwili huu na kunyweni damu hii kama ishara ya kuendelea kutangaza kumbukumbu la kifo na kufufuka kwangu mpaka nitakapokuja kulichukua kanisa. Sasa haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe ambayo anayasema kwamba atarudi tena. Anazungumza hivyo. Kwa hiyo kurudi kwa Bwana Yesu ni jambo ambalo liko dhahiri, sio jambo ambalo linajificha, ni jambo ambalo liko dhahiri. Ni jambo ambalo liko dhahiri kwamba kuja mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo duniani ni jambo ambalo ni dhahiri, sio jambo la kificho, maana Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyesema kabla hajafa, alisema ya kwamba atarudi mara ya pili. Atarudi mara ya pili. Kwa hiyo hili ni moja ya somo muhimu sana ambalo Mungu ameweka ndani yangu, na nafikiri nitasema kwa habari ya kurudi kwake Bwana Yesu yamkini leo Jumatatu na kesho Jumanne, yamkini na Jumatano. Nitasema maneno mawili matatu kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na vitu ambavyo ni lazima niviseme kwa sababu ni muhimu watu wakaelewa. Wakristo na wasio Wakristo ni vizuri sana wakaelewa kwamba Yesu atarudi kuja kulinyakua kanisa lake. Waandishi wa Agano Jipya wamejadili habari ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo zaidi ya mara 300. Na kitu cha kwanza tunachotaka ukijua ni iwapo kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kitu ambacho ni halisi au ni maneno tu ya watu. Mtume Petro alipata kusema nyakati fulani kwamba wako watu wanazusha uzushi kwamba Kristo hatarudi. Kwa hiyo akaonya kwa habari ya mambo mengi sana, lakini ni vizuri tukajua kwamba kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni jambo halisi. Bwana Yesu mwenyewe alizungumzia kurudi kwake mara ya pili. Katika Mathayo sura 24 mstari wa 30 anasema hivi, alipokuwa akizungumza habari za dalili nyingi sana za mwisho wa dunia, alisema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ulimwenguni watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Bwana Yesu mwenyewe alitabiri jambo hili kwamba atarudi.
Tena atarudi na utukufu mkuu, atarudi na nguvu, atarudi. Lakini sio Bwana Yesu tu, malaika wenyewe walitabiri kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11, mara tu Bwana Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, malaika walionekana pale, wakazungumza na wanafunzi waliokuwa wanashangaa shangaa, wakasema maneno haya: walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mnavyomuona akienda zake. Yaani kwa jinsi ambavyo Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, malaika wanatabiri, wanasema kwamba vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi. Nafikiri tumesoma pia pale juu kwamba Bwana Yesu atakavyorudi, atarudi na utukufu mkuu, atarudi na utukufu mkuu, na wanadamu wote ambao walimkataa watamuombolezea. Wakristo wa mwanzo walifarijiana mmoja na mwenzake kwa ajili ya kurudi kwa Bwana Yesu, kitu ambacho kanisa la leo pia ni lazima tufarijiane kwamba Kristo atarudi pia. Sikiliza maneno haya ambayo Wakristo wa kwanza walikuwa wakifarijiana sana. Watesalonika wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Msikilizaji wangu, mara nyingi sana huwa ninafarijika ninapoona maandiko matakatifu kwenye Agano Jipya, jinsi ambavyo Wakristo wa mwanzo walivyokuwa wakifarijiana kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na kwamba kuna nyakati nyingi hapa katikati tulipita, watu wengi kufarijiana huku kulikuwa kukipitiliza mpaka wakidhani kwamba Yesu anarudi, wanapanga na tarehe kabisa kwamba Yesu atakuja mwaka fulani. Ninakumbuka mwaka 1999 niliwahi kuhudhuria semina ya kanisa moja ambalo mwinjilisti ambaye alikuwa akiendesha kanisa lile aliexaggerate kurudi kwa Bwana Yesu, akaweka na tarehe kabisa, akapiga na mahesabu jinsi ambavyo mambo mbalimbali yalivyokuwa yakiendelea katika juu ya uso wa dunia, jinsi ambavyo vita vilivyokuwa vikiendelea kwenye mataifa mbalimbali. Yule ndugu alipitiliza, nikasema huu sio unabii ambao Kristo aliusema. Akasema kabisa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 ndio siku ambayo Yesu atarudi. Ni maneno ambayo ni ya uongo ambayo watu wamepitiliza kuyasema, kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu anayejua siku wala saa. Lakini ninafurahishwa sana jinsi ambavyo Wakristo wa kwanza walikuwa wakifarijiana. Walikuwa wakifarijiana kurudi kwa Bwana Yesu. Iliwapa nafasi ya kuwa na matumaini ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika majira na nyakati ambazo walikuwa wamepata neema ya kumtumikia Mungu, na hivyo wakajiweka kwenye nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu pasipokuwa na mawaa, lakini wakiwa na tumaini kwamba Kristo atarudi tena mara ya pili. Walifarijiana. Walifarijiana. Na mimi ninapenda nikufariji, ewe mtu wa Mungu, ewe mtu uliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninapenda nikufariji Jumatatu hii ya leo tunapoenda kumtumikia Mungu katika juma hili. Ninapenda nikufariji, ninapenda nikutie moyo ya kwamba Yesu atarudi. Kazi ambayo umekuwa kuifanya si kazi bure. Mungu anaiona kazi yako. Mungu atakaporudi tena kuja kulinyakua kanisa lake, Mungu atakutia nguvu, Mungu atakunyakua, Mungu atatunyakua wote ambao tulitumika kwa uaminifu. Bwana atatunyakua na kutupeleka mahali ambapo ataenda kuketi pamoja nasi, paradiso mpya, Yerusalemu mpya. Ninapenda nikufariji ndugu, usikate tamaa, usikate tamaa kumtumikia Yesu. Kurudi kwake ni halisi. Usisikilize maneno ya wapumbavu wanaosema kwamba Yesu hatarudi. Usisikilize maneno ya wajinga wanaokataa kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu mara ya pili ni kitu kilicho rahisi. Roho Mtakatifu anashuhudia habari ya kurudi kwa Bwana Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 5 anasema, basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, alitupa arabuni ya Roho. Na katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8 maandiko yanasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, ngoja nirudie. Anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Ni maneno ambayo unaona kanisa la kwanza jinsi ambavyo lilijitoa kufarijiana kwa sababu ya utumishi ambao Mungu alikuwa ameweka ndani ya mioyo yao. Walijitoa. Mungu Roho Mtakatifu alishuhudia jambo hili ndani ya watumishi wake. Jumatatu hii ya leo, msikilizaji wangu, Mungu anashuhudia ndani yangu. Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yangu. Kurudi kwake Yesu ni halisi. Bwana Yesu atarudi. Ninapenda nikutie moyo, Bwana Yesu atarudi kuja kulinyakua kanisa. Na maandiko yanasema Yesu atakuja kulinyakua kanisa lililo safi. Atakuja kuwachukua Kristo ambao wako safi, sio watu ambao ni wachafu, sio watu ambao ni waovu, sio watu wenye kujinajisi kwenye uovu, kwenye makosa, kwenye dhambi, kwenye zinaa, kwenye ulevi. Mungu hatakuja kunyakua kanisa la namna hiyo. Bwana Yesu atakuja kunyakua kanisa ambalo liko safi, kanisa lisilokuwa na mawaa, kanisa ambalo liko safi. Yesu ndilo atakalokuja kulinyakua. Yamkini kesho Jumanne nitakufundisha, nitakuonyesha Yesu atarudije. Nitakuonyesha. Lakini ni vizuri leo Jumatatu ya leo unapoenda kumtumikia Mungu katika wiki hii nzima, utambue ya kwamba kurudi kwake Yesu ni halisi. Bwana Yesu atarudi kuja kulinyakua kanisa. Atarudi kuja kuwachukua watu ambao walijitesa kwa ajili ya Injili, walijitesa kwa ajili ya kumtumikia yeye, walijitesa kwa maisha ya kumtumikia Kristo. Yesu atarudi kuja kulinyakua kanisa lake. Ni vizuri ukatambua hilo, ewe kijana, ewe mzee, ewe baba, ewe mama, ni vizuri ukatambua hilo, maana kurudi kwake Yesu ni halisi, wala hatakawia. Yesu hatakawia. Unaweza ukaona dalili nyingi ambazo zinatokea, unaona kabisa kwamba Mungu yu karibu kuja kulinyakua kanisa lake. Unatamani Bwana Yesu akirudi akunyakue pamoja nawe? Kuna njia mbili. Ya kwanza ni lazima ukubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pili, lazima ujitoe kuishi maisha ya utakatifu. Yesu hapendezwi nasi tunapoishi maisha ya uovu. Lakini pia ni lazima umwamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ya kwamba alikufa na siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo ni lazima uelewe hilo, ni lazima uamini hilo. Ukiamini hivyo, basi Yesu atakaporudi atakuja kukunyakua. Kama unapenda kuungana pamoja nami Jumatatu ya leo kumwomba Mungu ili siku ile atakapokuja kulinyakua kanisa, wewe nawe uwe miongoni mwao. Omba sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ninakusihi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala. Ninafungua moyo wangu ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ya kwamba ulikuja hapa duniani kuniokoa mimi mwenye dhambi. Basi tangia leo ninajitoa sadaka kukutumikia wewe Yesu maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Amen. Tulia nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wetu uliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amepokea ujumbe wako huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa habari ya kurudi kwako mara ya pili kuja kulinyakua kanisa. Imeandikwa, utakuja kunyakua kanisa ambalo halina mawaa, kanisa takatifu. Na ndio maana Mungu umezungumza na msikilizaji wangu huyu ambaye amekubali kutubu dhambi zake, amekubali kutubu uovu wake, amekubali kutubu makosa yake, amekubali kukuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ya kwamba akasimame kwa uaminifu kukutumikia wewe. Bwana, ninaomba neema yako ikawe juu yake. Umsaidie msikilizaji wangu huyu kutulia katika pendo lako, kukutumikia kwa uaminifu. Neema yako Bwana ikasimame juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote, yamkini ungependa pia wewe ambaye unataka kumwamini Yesu uzungumze nami jambo lolote, namba zangu ni 0758 44 3873, 0758 44 3873. Nitumie message au nipigie, usinibipu. Nitumie message au nipigie. Siku hizi kutuma message ni kama bure kabisa. Nitumie angalau message, niambie majina yako, niambie haja yako, niambie unatokea wapi, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, nakushukuru. Yuko mtu hapa miongoni mwetu ambaye ananisikiliza Bwana, ambaye ni mdhaifu. Ninaomba mkono wako wa uponyaji ukawe juu yake. Ninaomba nguvu yako ikapenye kwenye eneo hili ambalo ni mdhaifu. Ninaomba Bwana ukapate kumponya. Ninaomba Jehova ukapate kumponya. Ninaomba nguvu yako ikapate kumponya katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu yako Mungu ikapate kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye Bwana, mponye. Umeniagiza kila wakati ninapoihubiri Injili nisiache kupoza wagonjwa. Ninapoza ugonjwa ambao unamsumbua ndugu yangu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatangaza afya, uzima na neema juu yake. Baba, ninaibariki wiki hii kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anapoenda kukutumikia katika juma hili. Mungu, ninaibariki wiki hii, ninaibariki Jumatatu, ninaibariki Jumanne, ninaibariki Jumatano, ninaibariki Alhamisi, ninaibariki Ijumaa, ninaibariki Jumamosi, ninaibariki Jumapili. Ninabariki kila kazi ya mikono yake anapoenda kuifanya katika juma hili, zikawa zimebarikiwa. Maana Mungu umetuahidi ya kwamba tukikutumikia wewe utabariki kazi za mikono yetu. Nami ninabariki Mungu kazi za mikono za mtumishi wako huyu anapoenda kukutumikia wewe katika juma hili kwa uaminifu. Mwepushe na uovu, mwepushe na dhambi, mwepushe Mungu, ukamsaidia kutulia katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia baraka zote za rohoni na za mwilini katika jina la Yesu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na